Za hapa.
Mama, vipi? Mbona hivyo? Kuna nini?
Nimekuletea mkeo.
Mke wangu? Mimi mke wangu sio niko naye hapa. Mke wangu gani tena?
Unajizima data pasa eh? Huyu mke wako ambaye ndo ana mimba yako.
Kwa kumbe huyu ndo mnayemzungumzia? Eti huyu ndo mwanamke mwenyewe?
Unamuuliza nani wakati unatia mimba nilikuwepo?
Kwa ile ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Sasa huyu mimi mwanamke wangu tangu lini? Wewe una mimba yangu umepata wapi? Lini? Wapi?
Wewe usijifanye betro kwa sababu msukule wako umesimama pale mbele. Wewe hujui kama umenipa mimba wewe?
Wewe si una mimba ya mumeo wewe? Mimba yangu mimi mwenyewe au umenifananisha bwana? Hebu sikiliza. Tusije tukafananishana. Mimi sio mwanaume wako, mimi mke wangu huyo hapa. Kwa hiyo wewe hiyo mimba mpelekee mumeo. Sasa mama kweli ndio utakuja kumleta huyu mtu hapa nyumbani kwangu ana mimba, huyu ana mimba gani huyu?
Wewe nisikize nikwambie. Mimi sio chizi mpaka nitokee huko nipigwe na jua mtoto wako sasa hivi nikusingizie mimba ya kwako. Mimba ni ya kwako. Au unataka nikwambie mpaka sehemu tulokutana?
Sikiliza pasa. Huyu mwanamke sio chizi. Katoka nyumba ngapi mpaka anafika kwangu? Kapita njia ngapi mpaka anakuja hapa kwako? Alafu mwanamke wako ana kazi ya kumfukuza na kumpiga mwenzie. Ina maana huyu hana akili. Alafu pasa mwanangu, kuwa na akili. Yaani umkatae mwanamke mwenye damu yako uende ukakubali huyo asiozaa. Ana kazi ya kuvaa vijola tu kila siku kwa bendera ya Tanzania. Anajaza tu choo hapa.
Wewe mama, naomba ujiheshimu kabla sijakuvunjia heshima. Ah, mimi nimevaa kijora cha Tanzania, wewe umevaa kijora cha bendera gani ya Ghana au? Na wewe unasema mimi nimekufukuza, lini nimekupiga wewe? Mwangalie na uso wake kama lango. Usiniangalie mimi hapa.
Kwa hiyo ina maana mimi chizi mpaka nikusingizie umenipiga? Haujawahi kunipiga, si umewahi kunipiga na kunifukuza nyumbani kwako mambwa.
Huyu haendi kokote, atakaa hapa hapa. Sasa apigwe, asipigwe, hii mimba ndio imefika. Hivi pasa mwanangu, una akili kweli? Una kazi ya kukaa na mwanamke karibia hii sijui miaka miwili, sijui mitatu, mwanamke azaa, yani yupo yupo tu. Bakao mabele na kwenye vikoba, kwenye vipochi, kila kitu anacho yeye. Ana kazi ya kukufilisi. Unajitambua kweli?
Kama unamtaka wewe chura wenu aliokuwa tumboni basi ondoka na mwanao. Lakini kama mumtaki basi muache hapo nimuoneshe show. Alafu wewe mama mnafiki sana na mpambe, mwangalie uso wake uliokomaa kama jadu wewe. Wakati anao ukuwepo au? Alafu namchuna kipi alichokuwa nacho mwanao akiondoka na chabuku hicho kitambo alichokuwa nacho kado to magari au? Mwangalie kwanza uso wake ule. Mtu mzima ovyo.
Wakati anakuwa nilijua una kizazi, nimekuja kugundua una kizazi baada ushakaa kwenye ndoa. Muangalie kwanza sura imekukomaa kama gazeti la Sani, mpumbavu. Sasa na wewe ndio endelea kung'ang'ana hapa hapa.
Maneno gani hayo sasa? Mama, basi mchukue unaenda naye.
Unaona mama yako alichonijibu eh? Wewe. Nakwambia hivi, sitaki nimuone huyu mwanamke hapa nyumbani kwangu.
Ngoja basi kwanza chogo, sikiliza. Mbona unapenda kupaniki paniki na wewe? Huyu dawa yake ndogo. Dawa yake huyu tunaenda kufanya DNA. Tutajua ukweli uko wapi.
Hakuna wafadhali, so mkubwa so mtoto wote BETRI LOW. Usiombe ukaingia kingi bwana we, wakakuraghai mwisho wa siku upotee. Matukio kila kukicha, kila siku linazuka jipya. Huyo bosi mwingine anajita afisa. BETRI LOW, BETRI LOW, wameupa jina mtaa unaitwa BETRI LOW. BETRI LOW, BETRI LOW, wameubatiza.
Vipi bwana Kisarawe?
Naam.
Kwani una shida gani? Sijakuzoea ukielewa hivyo kaka. Sasa hivi umechange. Hem, niambie tatizo nini?
Dulibigi, usione mtu analewa. Katika dunia kuna mambo mengi ambayo yanaweza akamchanganya binadamu awe cha pombe. Duli ndugu yangu, mapenzi yanauma. Mimi naumia kuhusu shemeji yako, na hiyo ndo sababu kubwa shemeji yako ananifanya mimi niwe nachanganyikiwa. Yaani kifupi, shemeji yako ananichanganya ubongo, sio kitu kingine. Hicho tu ndugu yangu ndio kinachoniumiza kichwa.
Sasa shemeji yangu amefanya nini mpaka anakufanya ulewe hivyo?
Shemeji yako anajua kabisa mimi nampenda, na yeye mimi ndo dunia yangu kabisa. Yani yule alivyo mtoto mkali kama vile mtoto mzuri cheupe, angalia kile kiumbo jinsi kilivyokaa, yani kama kichungu fulani. Sasa unakuta mtoto kama yule mimi anaondoka ananiacha peke yangu. Hivi katika hali ya namna hiyo, hata wewe bwana Bigi unaweza ukachukua maamuzi gani kwa haraka haraka? Kwa sababu siwezi kujiua, nitamkufuru Mungu wangu. Kwa hiyo bora ninywe. Malizia hapo bwana Bigi.
Hebu sikia, utakunywa pombe, Lakini stress kama zipo zipo. Utawaza, utakunywa pombe itaisha, kisha utazidi kuwaza tena. Labda nikusaidie kitu kimoja. Mimi shemeji nitamtafuta. Nitazungumza naye. Naamini atarudi tena kwako. Lakini kwa hali hiyo nilokuona nayo, unaenda kupotea.
Mimi bwana nimekuelewa au sijakuelewa, maana hata mimi nimejitahidi sana kumtafuta, lakini kwa mfano kama ulivyosema utajitahidi umtafute shemeji yako. Mimi naunga mkono hiyo hoja, tena ikiwezekana nitaunga miguu na kichwa kabisa. We mtafute, ukimpata tu mkusanye sehemu moja, funga kamba, muhifadhi pale pap, mshikilie, ikiwezekana kakodi hata mbwa wa jirani wamlinde. Afu mimi sasa utakaponijulisha, basi nakuja nachukua jiko langu, mama ni bebe. Yani hiyo siku mimi ni kuenjoy tu na mpenzi wangu, muda huo kila kitu utakuwa umeweka sawa.
Basi poa, haina noma. Kama nilivyokuambia, saizi nenda ukapumzike. Na mimi kuna sehemu nawahi. Kwa hiyo mimi nikishakutana naye nitakujulisha basi.
Basi sawa bwana Bigi, hiyo haina shida.
Haya, poa.
Hey, peku peku nipekue chini juu kuna kiza, mama mwali kaza moyo wako mcheze mwanao.
We Sam, naomba uje hapa. Naona wewe unaniletea uchizi kwenye hospitali ya Mirembe. Sasa mimi ndo daktari yako na nitakutibu. Hivi unajifanya chizi wewe?
Mimi sinemeka vile vitu ambavyo unavihitajiki kila siku hapa jamani. Kwani shida ni nini? Mbona unabwata hivyo?
Sio nabwata, na wewe ndo unanifanya nabwata. Na mimi sikuchanganya na wewe ndo unajifanya unachanganyikiwa. Sikiza nikwambie. Hii flash sio yangu. Wewe nimekuja hapa nimekupa buku nimekwambia niekee zile movie zangu ambazo kwenye TV napunguza sauti, huku kwenye redio naongeza sauti. Tupo wawili mtu mbili ndani tunaangalia. Tupo kama Vietnam, hatutaki shida. Haya, wewe umeniwekea nyimbo na washa tunaona pambana. Bwana Yesu sijui. Ah, mimi ananihusu nini?
Wewe naye bwana, siku moja moja naye unabadilika. Wewe kila siku hiyo michezo utaacha lini ndugu yangu? Na unavyosema nimekuwekea gospel, mimi hata siamini unajua, kwa sababu hiyo fashion ya kwako.
Sam usinipande kichwani. Nyampochogo usinipande kichwani nakwambia. Afu ukumbuke jibu lako sijakukubalia. Jichanganye unaweza ukanikosa kabisa. Akili zangu unazijua. Ni yani maji ya kuoga nimekunywa, ya kunywa nimenawa. Sijui unanielewa wewe? Hii flash sio yangu. Nataka flash yangu. Hii flash ya nani? Eh? Hivi vitu gani hivi unavyoniwekea mimi?
Bwana, mimi flash yako ninachojua mimi ndio hiyo. Habari zingine mimi sijui.
Hivi wewe Sam na matatizo gani? Unalaana au?
Wewe naye vipi tena, mbona kuja naye unabwata bwata hapa, shida nini naye bwana hapa?
Hivi unajua aibu ulionitia siku ya leo wewe?
Sijakutia aibu bwana, naye aibu inatiwa babu, usikuwa ushazaa. Mfanyeni hivyo nilivyowaambia.
Yaani mimi nimekupa shilingi 1000 yangu, nikakwambia Sam, naenda kanisani leo na wageni, niweke nyimbo za kwaya nzuri. Maskini narudi na wageni wangu nakuta umeniwekea vitu vya ajabu, watu hapo uchi. Hivi una matatizo gani lakini wewe?
Wewe naye. Sasa ufikiri wewe bila michezo ungezaliwa. Sema hapo sasa, hapa mimi sina cha kusuluhisha. Zaidi zaidi nyinyi ndio msuluhishane.
Yaani nilijua tu haya yatatokea. Hebu nione flash yako na wewe. Ndio hii flash yangu, shika flash wako. Nani nilijua? Mimi flash yangu imepauka. Hii sio flash yangu. Ulione sura lake lilivyomshuka. Kama msuli uliokuwa kwenye busha. Yaani wewe Nyampochogo wewe. Sura limekushuka kama mpanzi ya waleba. Ukome mara moja.
Siku nyingine makini na kazi yako Sam. Sijapenda kabisa kilichotokea leo.
Ishu bwana yule naye ananichanganya na nivuruga. Mimi hapa mimi nampenda. Ananiambia kila siku ananifikiria. Kufikiria hivyo anafikiria kifo au? Na wewe mtoto nikikupata wewe nitakumanyua manyu kifo cha mente mguchu mamlonge mshenzi we. Na alafu na huyu anifanya mtu wa gospel. Kanisa ni usiku kama anaenda huyo. Na nitakubadilisha tu mdogo mdogo mshenzi we. Utaingia tu kwenye laini. Wewe sipata.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Uko tayari kumwacha mke wako kuanzia leo hii?
Niko tayari. Mbona unaniuliza uliza kila saa? Nishakuthibitisha simtaki. Simtaki aondoke.
Lydia, nakuuliza na wewe kwa mara ya mwisho. Uko tayari kuachana na Kiroba kuanzia leo hii?
Kitambo, yani mimi nishaachana naye. Mwanaume gani?
Basi bila kupoteza muda, kama kweli umemwacha mke wako na wala huhitaji chochote kuhusu yeye, weka sahihi yako hapa. Hapa.
Leta niweke saini. Yaani mimi ni vya kuweka saini navyo vinitishi. Tinkiende kikazi kitai. Mke gani ananitesa?
Ewa. Na Lydia, kama kweli unaamua kuachana na mume wako kuanzia leo, weka sahihi yako hapa. Safi kabisa. Haya. Bwana Kiroba, una lolote la kumwambia mke wako kwa mara ya mwisho?
Mimi sina la kumwambia zaidi ya kusema kwamba mimi simtaki. Mwanamke alikuwa ananitesa nyumbani. Nakaa na mwanamke kama naishi kwenye jela. Mwanamke ananifanya naosha vyombo, watu wote wananitazama. Nikimwelekeza mtu hataki kunisikiliza, mwanamke gani? Tazara hajanizalia sasa hivi mwaka wa 6. Nimekaa naye tu ndani nafanya kazi ya kumlisha, hapo bado ananinyanyasa. Aondoki. Simtaki Kaziro atae.
Sawa. Basi mimi nafikiri hapa tumemaliza. Kwa hiyo Kiroba unaweza ukatupisha kidogo. Nina mazungumzo na Lydia. Hujanisikia? Unaweza ukatupisha, kesi imeshaisha, uthibitisho ndio huu hapa kwamba kuanzia leo wewe na huyu sio mke na mume. Unaweza ukatupisha na mazungumzo naye.
Sasa mimi nawapisha naenda wapi? Na huyu namwachaje hapa?
Yaani mimi siwezi kwenda popote na wewe. Tushaachana, tumemalizana. Kila mmoja afuate hatua zake. Kama unaondoka nenda, na mimi nitatoka kwa muda wangu. Na niko single kwa sasa.
Iwe ruga mkure na kapada, ruga mkurinya. Kwa hiyo nataka tuachane. Tunaenda kuachania mbele ya safari, sio kuachania hapo kwa mjumbe.
Wewe si umesaini hapa kwamba huyu kuanzia leo umemwacha. Kwa maana hiyo huyu yuko single. Yaani saizi anaimba tu niko single na enjoy, niko single na enjoy.
Enjoy.
Muache na mazungumzo naye. Wewe unataka kung'ang'ania hapo ufanye nini?
Iwe ruga mkure, mimi nakujua wewe, nakujua. Unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua mjumbe, sasa ingie tukitoa hivi vya ujumbe na nini? Wewe bado mimi ni mshikaji wangu. Alafu nakujua vizuri. Alafu umeshasema Shechogo hapa ameondoka, ameenda kusalimia nyumbani siku mbili hizi. Alafu nasema nikuachie na mke wangu hapa, nakuachaje na mke wangu Kaziro? Siwezi nikakuachia mke wangu. Wewe sikiliza, wewe tumeachana. Tunaenda kuachania barabarani, sio tumeachana hapa. Hapa tumekuja kusaini.
Huyu sio mkeo. Kiroba umesaini hapa kwamba umemwacha.
Sasa lakini sio kumwacha hapa sasa.
Mke wako nani? Nani mkeo? Wewe baba usinichanganye wewe. Tushaachana, naomba uondoke na mimi nitatoka kwa muda wangu.
Unaenda naye wapi sasa? Huyu yuko single, haendi kokote na wewe. Wewe nenda, si ulikuwa unataka uhuru wako, umepata uhuru baba. Huyu mwache hapa na mazungumzo naye.
Sasa kwa nini unamshika? Unamshika wa nini Kaziro? Unamshika wa nini?
Sio mkeo bwana huyu. Huyu yupo single. Yaani mimi unamuona kama mdada tu mrembo saizi, hana shida kabisa.
Iwe aburangane tumkuje kumikoranya, mwezi kumnifanyia hivyo.
Tuna mazungumzo.
Sikiliza, wewe tunaondoka tunaenda kuachania nyumbani. Alafu wewe basi mimi nishakuona. Wewe sio tena rafiki. Wewe sio rafiki Kaziro. Unataka kubaki na mwanamke. Mimi hiyo nimefuta. Tibirio nimeshavifuta hivyo. Wewe nyanyuka tuondoke twende nyumbani.
Uende wapi?
Tuende nyumbani tuende kumaliza.
Na nani?
Ruga mkure.
Wewe.
Tuende.
Hebu niache bwana Kiroba, mimi sitaki. Niache bwana Kiroba, mimi sitaki.
Wewe tunaondoka sasa hivi. Tuondoke.
Bwana Kiroba niache bwana, mimi niende wapi sasa?
Nyanyuka sasa tuondoke Kaziro. Wewe
Mwenyekiti, hebu muone huyu naye, mimi sitaki bwana Kiroba.
nyumbani. Wewe tumeachana mimi na mke wangu. Kaa unajua hivyo.
Bahati yako wewe. Ningekuonyesha leo. Wewe unaniacha zigo namna hilo. Yaani leo ningelifumua hilo. Wewe unaniachia Scania Mazda CX-5 Fuso Tandem namba E. We. Bahati yako. Wewe unamiliki mali namna hiyo na mimi mke wangu kimbao mbao kile na simwachi. Wewe unaacha mzigo namna hiyo. Una wazimu nini? Una bahati. Ungemwacha uone. Ningeliendesha hilo gari. Pumbavu.
Wangu, habari yako?
Salama.
Hivi mke wangu, kwani mimi nimekosea nini kwenye nafsi yako na mwili wako kwa ujumla mpaka inafikia hatua mimi unanitesa na kuwa na hali ngumu hii yote kwa ajili yako? Hivi shida hasa nini mpaka mimi unanitesa kiasi hiki mke wangu?
Mimi hapo unavyoniona nahangaika juu ya yangu, mvua ya kwangu, yote kwa ajili ya kukutafuta wewe. Na mimi lengo la kukutafuta, tukae chini mume wangu tuongee tuyamalize yaishi. Una saizi nimetegemea nitakukuta upo mzima salama, lakini bado mambo yako hujaacha, unalewa. Kweli mume wangu, hivi utaacha lini hayo mambo?
Mke wangu, haya yote yanayotokea wewe ndio yataka. Wewe ndio umesababisha mimi mpaka kuwa hivi nilivyo. Unajua hapa katikati mimi nilikuwa tayari nishaachana na masuala ya pombe. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya upendo wangu kwako mke wangu kipenzi, mtoto mkali. Lakini wewe ulipofikia baada ya wewe kuondoka kwangu, mimi ikabidi sasa nianze kuwa na masuala ya kunywa pombe, na maana mimi nimerudia tena. Yaani umeniharibu kimwili, kiakili, mpaka kiuchumi. Yaani hata muda wa kutafuta hela mimi sina, lakini yote kwa ajili yako wewe mke wangu. Yaani sasa mimi sasa hivi sio mtu. Huko mtaani kote mimi wananiita limtu, wananiimba mimi limtu linakunywa pombe, limtu linauza vijora vya mke wake. Hii yote ni kwa ajili yako mke wangu. Kwa nini nakuwa hivyo?
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini nachohitaji tu hapa tusameheane, tuwe kama zamani. Na pia mimi sihitaji unywe pombe, mimi sihitaji mwanaume mlevi. Hicho tu ndo tunachofanya mimi na wewe tugombane.
Sasa mke wangu, mimi sijazaliwa na pombe, nimezaliwa tu duniani, yani pap nachungulia kama Lionel Messi, nataka nipige mpira fulani hivi, mimi pombe hapo sioni. Lakini baada ya kuwa mtu mzima na majanga mengi yapo napitia katikati, wazungu wanadai information sijui nini, wanajua wao kama wao, lakini mimi ninachojua kwamba pombe nimeikuta duniani imetulia pale pale yenyewe, na mimi nikaja napiga vyuma kama kawaida. Baada ya kuchanganyikiwa, wewe hapo umenichanganya, ila sio swala. Mimi pombe naacha kabisa, yaani tena masuala ya pombe mimi simo. Lakini mke wangu, kama unavyojua, mtu anapoacha pombe kuna kitu kingine anakuwa anakipenda. Kwa hiyo mke wangu, atakuwa uvumilie katika masuala mengine fulani fulani. Unajua nitakuwa naomba kwa wingi, kwa hiyo usinibanie, kwa sababu wakwele nao wanasema una compensate sijui nini, yaani unafidia ulichokiacha. Kwa hiyo mimi kama unakubali kurudi, mimi sina tatizo, naomba twende nyumbani tukaishi maisha yetu kama zamani. Mke wangu, I love you mwa.
Basi sawa, nashukuru kwa kunielewa. Ondoka nyumbani.
Mimi sio huko sasa hivi, mimi sikai huko. Yaani baada ya vitimbi vyote ulivyonitendea mimi, sasa hivi huko nimehama, mawazo, nyumba hailaliki, kila sehemu nakuona wewe, mara nione vijora, mara nimekuona mke wangu pale unacheza vikoba, kumbe nipo peke yangu ndani ya nyumba.
Ila unahangaika wewe.
Tuondoke.
Oh, akili imesizi haifanyi kazi, nafanya chochote alafu siwazi, yani tiburi.
Ujue ndugu yangu, yani tangu chombo langu liharibike, yani maisha nayaona yanakuwa magumu kwangu.
Asa mwanangu, na wewe mambo yamekuwa magumu. Hicho chombo cha dunia au chombo cha sayari?
Sio chombo cha sayari, mimi nakwambia libodaboda langu limeharibika. Sasa hivi nipo nipo tu, yani mpaka nipate kateiwaka ndo nipate hela. Yani mambo yamekuwa paka la shaka la tu kwangu, yani wewe acha.
Ah, hiyo mbona kawaida, afu ndo utu uzima huo.